Bwana, kitu ambacho nataka nikwambie, maybe hukifahamu, hapa Bongo kuna watoto wa mastaa ambao wana upendo wa dhati sana, yaani ni marafiki kuanzia utotoni, na watu wanaomba huo urafiki wao ambao umeanza, wanaomba uendelee mpaka ukubwani, kwa sababu mapenzi yao yamekuwa ni ya dhati sana. Na leo nakuletea hii listi ya watoto wa mastaa ambao wanapendana kinoma noma, yaani unaweza ukajiuliza huu upendo umetokana na nini, si ndio? So hapa tunaanza kumwangalia Lola na Anaya. Lola ni mtoto wa Whozu na Tunda, and of course Anaya ni mtoto wa marehemu of course Haitham Kim na Niite Boshen. Hawa watoto wawili bwana wana upendo wa dhati sana. Sasa ukiachana na upendo wao, kabla hatujauzungumzia, watu wengi waga wanawafananisha na sometimes wanasema kwamba wanaonekana kama ni mtu na ndugu yake, yani kuanzia muonekano, unajua wote wana rangi nyeupe, of course wana miili fulani hivi, na ukiangalia hata hapa namna ambavyo wanaonekana unaweza kusema ni mtu na ndugu yake, yani wamepishana kidogo tu kwenye swala la macho na vitu kama hivyo, lakini design fulani hivi kama wanafanana sana na upendo wao ni wa dhati kinoma noma, na nimependa pia namna ambavyo wanaonekana hapa. Of course upendo unaonekana ni mkubwa sana kwa hawa watoto wawili. So tukizungumzia kuhusiana na upendo wao, unafahamu familia za hawa watu ni marafiki wa karibu sana, na hapo ndipo ambapo ushikaji wao umeanzia, na ukiangalia namna ambavyo wanakuwa kwa pamoja, muda mwingi unaona kwa pamoja. Unaweza kumuona Lola ameenda nyumbani kwa Niite Boshen, lakini pia of course huyu Anaya unaweza kumuona ameenda nyumbani kwa Tunda au kwa Whozu kwenda kucheza tu na Lola. Huo ni upendo ambao wanao, na hivyo ni namna ambavyo wanapendana. And of course watu wengi waga wanapenda kuwaona hawa watoto wakiwa kwa pamoja, kwa sababu wakiwa kwa pamoja is all about vibe, yani vibe linakuwa kubwa sana, wanapenda kucheza kinoma noma, yani hawa watoto, na ni watoto ambao wanapendwa na watu wengi sana. Wewe umeuonaje huo ushikaji wao na muonekano wao, namna ambavyo wanaonekana kwa pamoja? Namzungumzia Lola pamoja na huyu Anaya. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sema comment. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama sasa. Hii ni surprise nataka nikupatie. Unafahamu kwamba Lola pia ana urafiki wa karibu na mtoto wa Nandy, namzungumzia Kenaya ambaye ni Naya Bill, si ndio? Huyu ni mshikaji wake wa karibu kabisa, na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, huu rafiki wao umeanza lini? Cause unafahamu mtoto wa Nandy bwana alikuwa anafichwa sana, yani amekuja kupostiwa alivyotimiza mwaka mmoja. Na kama unakumbuka vizuri, siku ya birthday ya mtoto wa Nandy, namzungumzia huyu Naya Bill, Lola alikuwa ni mtu ambaye amekaa mbele kabisa, walivyokuwa anakata keki alikuwa anaonekana akiwa naye kwa pamoja na vitu kama hivyo. So ushikaji wao unaonekana umeanza muda, na namna ambavyo wanapendana, du, it's so amazing. Yani watu wanapenda urafiki wao na namna ambavyo wanapendana, namna ambavyo wanaonekana kwa pamoja. Mimi pia na enjoy kuwaona hawa watu wakiwa kwa pamoja. Namzungumzia Lola pamoja na Naya Bill, mtoto wa Nandy. Hawa ni washikaji wa karibu kabisa. Zile posti ambazo zinaonyesha wapo kwa pamoja zipo kwa chini kidogo, lakini ni washikaji ambao waga wanakaa kwa pamoja na wanacheza kwa pamoja. Na kama unakumbuka vizuri ile birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz, of course walikuwa kwa pamoja na walisherekea, na moja kati ya kitu ambacho kiliwaonyesha hawa watoto wanapendana, ukaribu wao na ile video namna ambavyo ilikuwa inaonyesha, si ndio? So Lola na Naya Bill pia ni washikaji wa karibu na watu wana enjoy kuona upendo wao na namna ambavyo wanapendana. You can see Lola I think ni mkubwa kidogo, amemwacha kidogo yani huyu mtoto wa Nandy, lakini bado wana urafiki wa karibu na urafiki wao ni mkubwa sana, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama bwana Tiffah na mdogo wake Prince Nillan. Hawa bwana ni ndugu, yani ukiacha urafiki ni ndugu. Sasa hawa ni ndugu ambao ni marafiki, yani napenda namna ambavyo wana enjoy kwa pamoja. Yani unaweza ukasema hawa watu bwana sio ndugu tena, ni marafiki, ni marafiki wa karibu, na inaonyesha kwamba huyu Tiffah ana upendo wa dhati sana kwa mdogo wake. Yani ukiangalia namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wanakaa, unaweza kuona kuna mapenzi ya dhati sana kwa hawa watu wawili. Na yeye mwenyewe Tiffah huwaga anafungua kwamba anamkubali sana ndugu yake na anampenda kinoma noma, na kuna moja ya video ambayo ilikuwa inamuonesha of Course Prince Nillan amelala, Tiffah alikuwa anataka kumwamsha na vitu kama hivyo, na babao Diamond Platnumz alikuwa kwa pamoja pia. Unaweza kumsikia hapa namna ambavyo alikuwa anaongea. So kama unavyomuona of course, na hapa kwenye caption aliandika if always minding his business was a person Prince Nillan, ndio yani alikuwa amezingatia sana game, yani hakutaka kuongea na mtu yoyote yule, si ndio? So upendo wa hawa watu bwana ni upendo wa dhati sana, na mimi napenda namna ambavyo wanaishi Tiffah pamoja na mdogo wake Prince Nillan, yani wana upendo fulani hivi wa dhati sana, na wote wanapendaga kupendeza kama babao na mamao. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, si ndio? So hao ndio ambao tumewatazama wameingia kwenye hii listi, Prince Nillan pamoja na Tiffah ni washikaji na ni ndugu ambao wana upendo wa dhati sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama. Hapa tunamtazama Baby Fancy ambaye ameingia kwenye hii listi na mdogo wake, namzungumzia Dylan. Hawa wote ni watoto wa Hamisa Mobetto. Unavyozungumzia undugu na ushikaji ni vitu tofauti. Unajua kuna watoto wanakuwa ndugu lakini sio marafiki. Hawa ni ndugu na ni marafiki pia, na moja kati ya kitu ambacho hawa watoto nakielewa sana kutoka kwao, namna ambavyo wanapenda fashion na waga wanaelekezana, yani namna ambavyo wanatakiwa kuishi. Huyu Baby Fancy of course waga anamtreat vizuri sana mdogo wake Dylan na anampenda kinoma noma. Yani unaweza ukaona tu namna ambavyo wanakaa, tabasamu lake linaonyesha upendo wa dhati kabisa kwa mdogo wake Dylan, si ndio? So hao ndio ambao wanatufungia listi yetu siku ya leo, na moja kati ya watoto ambao wanapendwa na watu wengi sana namna ambavyo wanaishi maisha yao, si ndio? Unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment ni ushikaji wa watoto gani ambao umeupenda sana, ushikaji wa karibu kabisa. Wengine ni ndugu lakini marafiki, na wengine ni marafiki wa karibu. Hapo tumemtazama Lola pamoja na Naya, of course tumemtazama Lola na Naya Bill, tumemtazama Tiffah na Prince Nillan, lakini pia Baby Fancy pamoja na Dylan ambao wametumalizia hii list yetu siku ya leo. Ni washikaji gani ambao umewapenda zaidi na washikaji wao umeupenda? Unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment hapo. Make sure subscribe na turn on alama ya notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye. Lola alikuwa ni mtu ambaye amekaa mbele kabisa walivyokuwa anakata keki, alikuwa anaonekana akiwa naye kwa pamoja na vitu kama hivyo. So ushikaji wao unaonekana umeanza muda na namna ambavyo wanapendana, du, it's so amazing. Yaani watu wanapenda urafiki wao na namna ambavyo wanapendana, namna ambavyo wanaonekana.